Karibu tena mpenzi mtazamaji wa The Top Stories. DMT ndo langu jina. Leo nataka tutizame siku za hatari za kushika mimba ni zipi? Mada yangu ya leo inahusu siku za hatari ambazo mwanamke akifanya ngono bila kinga basi anakuwa katika hatari ya kuweza kushika mimba. Nimeamua kutoa mada hii baada ya kugundua kuwa ongezeko la matukio ya utoaji mimba, utupaji wa watoto na hata kuwa na watoto wa mitaani yanasababishwa zaidi na mimba ambazo hazikutarajiwa, ambazo zingine zinatokana na mzazi kutojua siku yake ya hatari ili kuweza kujikinga. Ni muhimu sana kwa mwanamke kujua mzunguko wake wa hedhi. Mizunguko hiyo iko katika makundi matatu ambayo ni mzunguko mfupi wenye siku 25 kurudi nyuma, mzunguko wa kawaida siku 28 na mzunguko mrefu ambao unakuwa na siku kuanzia 30 mpaka 35. Wanawake wengi mzunguko wao huwa ni wa kawaida, yani siku 28. Hawa ndio leo nitawaongelea zaidi kuliko hawa wenye siku 30 mpaka 35. Hebu tutizame jinsi ya kutambua mzunguko wako. Ili kutambua mzunguko wako ni wa siku ngapi, unatakiwa kuhesabu kuanzia siku ya kwanza kuona damu ya hedhi hadi siku ya kwanza ya kuona damu ya hedhi ya mwezi unaofuata. Kwa mfano, ukiona damu ya hedhi tarehe 15 Disemba, basi hiyo ndio siku yako ya kwanza kwa mtu mwenye mzunguko huo wa siku 28. Siku zake za hatari za kuweza kushika mimba ni siku ya 14. Hivyo kuanzia siku ya 12 hadi siku ya 16, kama atafanya ngono bila kinga, anaweza kushika mimba. Najua mtu anaweza akajiuliza, kama siku ya hatari ni ya 14, sasa kwa nini akifanya ngono siku ya 12 anaweza kupata mimba? Hii ni kwa sababu mbegu za kiume zina uwezo wa kudumu kwa masaa 24 hadi 48 baada ya kujamiana. Hivyo kama atafanya ngono tarehe 12 na yai likatoka tarehe 14, bado litakuta zile mbegu zikiwa hai, hivyo zitarutubishwa. Kwa leo naomba tuishie hapo, mpendwa mfuatiliaji wa The Top Stories. Tutaendelea tena katika kipindi kijacho tuweze kutizama hawa ambao wenye siku 30 mpaka 35 na siku 25, jinsi gani wanaweza kujikinga na kuweza kupata mimba ambazo hazijatarajiwa. Amdi Mtei, bye bye.